Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kumuona ndugu yangu hapa baada ya kwenda mazoezini, lakini nashukuru Mungu kwa wale wote ambao wameendelea kumsapoti kaka yangu hapa. Mungu awabariki, awabariki sana. Tulihangaika tukaomba kwa watu kwa ajili ya kuanza mazoezi, lakini tunamshukuru Mungu ameanza mazoezi, amefanya, na kesho tena pia anaenda tena mazoezini. Lakini yote ni kwa sababu yenu nyinyi ambao mnatutazama hapa kupitia DTV. Mungu awabariki sana, ongezee kile kipato ambacho mmetoa na Mungu azidishe maradufu pale ambapo mmetoa. Kwa nawashukuru wote ambao wanaendelea kutusapoti na kwa ajili ya kumtupia michango ndugu yetu aweze kwenda hospitalini. Kaka, salamu alaykum.
Waalaikum salaam, kwema?
Vipi hali?
Ah, salama.
Mzima lakini.
Ah, shukuru Mungu.
Na tangia siku ile ambayo tumeondoka.
Naam.
Tangia siku ile tulivyoondoka.
Ah, nashukuru Mungu.
Uko salama kabisa.
Salama.
Mazoezini ulienda?
Naam.
Mazoezi ulienda?
Mazoezi nimeenda, nilienda Ijumaa.
Hebu ni Ijumaa. Hebu nihadisie mazoezi. Ilikuwaje ile siku ya kwanza? Siku ya kwanza unaenda mazoezini. Ilikuwaje, umefanyiwa mazoezi aina gani, na tangia umetoka kule kwenye mazoezi mpaka leo hali yako unaionaje? Hebu nihadisie ilikuwaje kwenye mazoezi huko?
Mazoezi ya siku ya kwanza yalikuwa ni mengi. Kuna yalikuwa yanashtua mgongo na kuna mengine ya kunisimamisha. Lakini na ile mitambo ile.
Mitambo. Mitambo hospitalini.
Yaani walinilaza tu chali hivi kwenye kitanda. Wakaseti wakanisimamisha kama masaa mawili hivi.
Lakini wakati unafanya hayo mazoezi mwilini mwako ulikuwa unajisikiaje?
Mwili kwa nasikia maumivu sana sana kwenye mbavu, ndo wakanambia mapafu ndio yanatanuka, damu inashuka.
Nashukuru. Tangia siku ile umefanya mazoezi mpaka leo hii unaonaje afya ya mwili wako?
Nilipofanya mazoezi kwa sasa hivi mabadiliko yapo kwenye miguu. Hata miguu sasa hivi nasikia maumivu inauma tofauti na mwanzo. Mwanzo ilikuwa sisikii maumivu yoyote.
Kwenye miguu.
Kwa sasa hivi sehemu yenye ganzi kuanzia miguuni mpaka hapa yote anasikia ni maumivu, yani misuli inauma.
Misuli inauma. Na unaamini kwamba ukiendelea mazoezi zaidi utakuwa sawa?
Kiendelea nitakuwa sawa.
Utakuwa sawa. Basi hamna shida. Mimi hilo jambo ndo nilikuwa nataka nilijue. Na ratiba ya mazoezi mmepangiwaje?
Ratiba mazoezi wametupangia kwa wiki niende mara mbili. Lakini kutokana na michango bado haijakizi, ndio hivyo inabidi niende kwa wiki niende mara moja.
Mara moja.
Kwa hiyo ikipatikana msaada zaidi nitaenda kwa wiki mara mbili, Jumatatu na Ijumaa.
Jumatatu na Ijumaa. Kwa ina maana hapa kwa wiki inabidi uwe unaenda mara mbili, si ndio?
Yaani kwa wiki wameniambia at least hiyo naenda Jumatatu.
Ukienda huko na kurudi jumla ni unatumia shilingi ngapi jumla?
Pale mazoezi kulipia siku ya kwanza tulivyoenda walisema kwa sababu ni mara ya kwanza vitu tulipie 40,000. Ila kuanzia kesho tukienda tutalipia 30,000 30,000 na kuendelea 30,000 30,000.
30,000 30,000. Na kujumlisha nauli kwenda na kurudi
Na uli kwenda na kurudi 40,000.
kwa ina maana shilingi ngapi? 70,000.
70,000.
Kila siku, yani kila unapoenda mazoezini lazima uende na 70,000, si ndio?
Kwa siku ni shilingi 70,000.
70,000 na mazoezi.
Usafiri na mazoezi.
Sawa, mimi naamini kwa kuwa umeanza mazoezi na naamini watu wataendelea kukusapoti zaidi kwa ajili ya kuendelea kufanya tu mazoezi.
Sawa.
Jinsi kiwango kinavyozidi kukua kikubwa, basi watu pia wataendelea wewe pia utaendelea kuendelea kufanya tu mazoezi. Sasa hapo ukiwa nyumbani, wamekwambia ni mazoezi gani sana ya kufanya ukiwa labda nyumbani?
Hapa nyumbani mazoezi walioniambia kufanya nyumbani hapa, kwa sababu yani zaidi ya kusimamishwa tu. Kuwa na watu kama wawili watatu wajaribu kunisimamisha. Yaani wanasimamisha simamisha mara kwa mara ili damu hiyo inashuka.
Kusimamisha. Inashuka. Na tangia umetoka siku ile mpaka leo kuna mtu yote amekusimamisha hapa nyumbani?
Hapa nimesimama jana na juzi. Alivyokuja ujamaa wangu hapa. Tumesimama juzi na jana.
Juzi na jana.
Ila leo hatujasimama.
Ndio yasimama. Na hapa kwa nyumbani ulivyosimama, ulikuwa unajisikiaje wakati sasa unarudi sasa unakaa?
Yaani kama hapa nyumbani kusimama ni kama hapa nashika juu hapo kwenye dirisha, alafu hao wananizuia Wanazuia nyuma, mwingine anazuia miguu kwa mbele.
Nyuma.
Ni kama nusu saa tu. Wakichoka napumzika, asimama tena hivyo hivyo.
Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utatembea kama kawaida tu, si ndio?
Nitakaa sawa kwa sababu huu mzunguko uliofanya wa kwanza wa mazoezi nishaona mabadiliko yapo. Hata hivi hata mtu akinigusa tu kidogo chini kule napata hisia.
Unapata hisia. Tofauti na zamani.
Na mwanzo, yaani mwanzo hata ulikuwa ukinigusa hivi usikii kitu, ila sasa hivi hata ukinigusa kidogo tu, sababu naye maumivu naisikia. Nahisi kabisa kuna mtu ananitonesha.
Amina, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini utakaa sawa na naamini utarudi kwenye shughuli zako kama zamani. Kikubwa tu ni kumwamini Mwenyezi Mungu Na kuzidi watu kutusapoti mradi tuweze kukaa sawa, si ndio kakangu?
Mungu atasaidia. Sawa.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nilikuwa naongea na ndugu yangu hapa, lakini niwashukuru wale watu wote ambao wanaendelea kutusapoti hapa kupitia DTV. Hii kama unaona imezima hii.
Ndio maana nimechomoa huko. Bora tumpate sauti ya nje.
Muda.
Yaani haichukui kama dakika 3 hivi, baada kama dakika 3 ikakata.
Lakini sauti unaisikia vizuri? Twende.
Twende.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia ndugu yangu hapa. Kikubwa support yenu nyie ambao mnaendelea kutusapoti hapa kupitia DTV kila siku. Ndugu yangu ameanza mazoezi anasema, na mazoezi yake yamempa faida kubwa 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 sana. Sasa kwenye miguu yake alikuwa anasikia ganzi, lakini sasa hivi ganzi ile imepotea kabisa. Na hata mtu akimgusa anasikia maumivu, na hata akisimama anasikia kwenye mapafu huku kidogo kuna tanuka tanuka, lakini kumbe ndo damu inapita. Kwa ina maana haya mazoezi akiendelea nao kwa mwezi, yani akifanya vile inavyotakiwa kama madaktari wamesisitiza kufanya, ndani ya mwezi tu, huyu ndugu yangu mimi na hakika hatakuwa sawa sawa kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuwasupport wale watu wote ambao wanakuja hapa kupitia DTV. Naamini bila nyie mimi si kitu mbele ya hawa watu. Nyie ndio mnaniwezesha mimi watu hawa kuwasimamia, na nyie ndio ambao mnawezesha watu hawa waweze kuendelea vizuri na wajisikie wenye afya na wajisikie wenye amani kabisa. Enda nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until the next time.